بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نبدأ مستعينين بالله. Kitabu hiki cha Ahkamul Janaiz ambacho kimetungwa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, tulishaanza kukisoma wakati fulani, lakini kidogo umepita muda. Kwa hiyo itapendeza tuanze tena angalau kwa haraka haraka, na biidhnillahi ta'ala tuwe na maazimio kwamba kwa kipindi hiki basi huu uwe ni mwanzo ambao utakuwa na mwisho, usiwe ni mwanzo ambao utakosa mwisho. Nikimaanisha tunataraji tuendelee mpaka pale ambapo tutakimaliza kitabu hiki na hatimaye tuanze kitabu kingine. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, ma yajibu ala almaridhi, mambo yanayompasa mgonjwa kuyazingatia na kuyatambua na kuyafanyia kazi. Waqad marra ma'ana dhikru hikmati albad'i bihadha albab, na tulieleza labda falsafa ya Sheikh kuanza na mlango huu, pamoja na kuwa kinachozungumziwa ni ahkamul janaiz, hukumu za mazishi, lakini ameanza na maradhi. Sio kwa ile kawaida kwamba anayekufa lazima aumwe, hapana, sababu hata mzima anaweza akafa, hata mzima anaweza akafa. Lakini ameanza na mlango huu kwa kuwa mara nyingi maradhi ni moja mwa sababu ambazo wingi wanaokufa hufa kwa maradhi. Lakini zaidi ya hapo, wakati wa maradhi ni wakati ambao kuna mambo mgonjwa anatakiwa ayatambue, ili ikitokea ameondoka katika hayo maradhi asiwe amejiharibia akhira yake. Kwa hiyo anayeumwa tofauti na yule ambaye kafa ghafla. Huyu anayeumwa amepitia kipindi kidogo cha matatizo na mitihani, kuna vitu anatakiwa avitambue ili imani yake ibaki thabit. Ndio maana shekhe kwa sababu hizi na nyingine ameanza na mlango huu, ma yajibu ala almaridhi, mambo ambayo ni wajibu kwa mgonjwa kuyazingatia. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala, ala almaridhi an yarda biqada'i llah wa yasbira ala qadarihi wa yuhsina adh-dhanna bi rabbih. Inampasa mgonjwa aridhie hukumu ya Allah na asubiri juu ya qadari ya Allah na amdhanie kheri Mola wake. Dhalika khairun lahu, kuyafanya haya mgonjwa kuna kheri kwake. Aridhie hukumu ya Allah na asubiri juu ya qadari ya Allah ya yeye kuwa mgonjwa, lakini amdhanie Allah dhana njema, asione kwamba Allah hampendi kumpa maradhi, Allah hamjali kwa kumpa maradhi. Hapana, sababu maradhi pamoja na kuwa ni matatizo, lakini yule ambaye atayapokea vizuri maradhi, matatizo haya anageuka kuwa ni fursa ya kuchuma kheri. Mtu atakayepewa maradhi na akasubiri, jaza yake ni kubwa inda Allah. Lidhalika sahha an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kuna mama alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu mama alikuwa na matatizo ya matatizo ya kusibiwa na maruani. Akataka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuombee ili apone. Bwana Mtume akamwambia sawa, lakini ukivumilia Allah atakulipa pepo. Yule mama akasema niko tayari kuvumilia, ila tu niombee nisiwe haya maduda yanaponisibu napoteza stara. Kwa hiyo akaombewa hilo. Na tulishawahi kutoa khutba katika msikiti huu ukiwa na anwani hiyo hiyo, ni'matul marad, kitu kama hivyo, kama sijasahau, neema ya maradhi. Kwa hiyo maradhi yanapomsibu mtu akiyapokea vizuri inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake.
Inakuwa ni sababu ya kupata kheri nyingi, ila si kitu cha kuomba. Usiombe kusibiwa na maradhi, lakini akikusibu maradhi unatakiwa uvumilie. Kwa hiyo mgonjwa anapaswa avumilie na awe na subra na amdhanie Mola wake dhana njema. Dhalika khairun lahu, huyo mgonjwa kufanya hivyo ndiyo kheri kwake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Bwana Mtume anasema ajaban li amri almu'min. Ajaban bimaana inapendeza hali ya mu'min, mambo ya mu'min yanavutia na anapendeza, wala si ajaban kwa maana ya kustaajabisha tu, yanastaajabisha jinsi yanavyovutia. Inna amrahu kullahu khair, mambo ya mu'min yote kwake ni khairi. Walaysa dhaka li ahadin illa lilmu'min, na hili swala halipo isipokuwa kwa mu'min, kwamba mambo yote yanayomsibu yanakuwa ni khairi. Hii ni sifa ya umini tu. Inna sabathu sarra'u shakara fakana khairan la, mu'min anaposibiwa na mambo mazuri anashukuru, na ile shukrani kwake inakuwa ni khairi. Wa inna sabathu dharra'u sabara fakana khairan la, na anaposibiwa na matatizo anasubiri, na ile subra inakuwa ni sababu ya yeye kupata khairi. Kwa hiyo mu'min fi kila alhalain, katika hali zote mbili yeye anavuna khairi. Akisibiwa na mitihani anavumilia, na ile subra inakuwa ni sababu ya kupata khairi. Na akisibiwa na neema vile vile anashukuru, na ile shukrani inakuwa ni sababu ya kupata khairi. Sababu hizi zote mbili ni ibada. As-sabru ibada washukru ibada, na kila moja ina yake sababu. Sababu ya subra ni ile mitihani, na sababu ya shukrani ni zile neema. Kwa hiyo neema kwake na mitihani kwake inakuwa ni sababu ya kuzalisha ibada nyingine ambayo inamuongezea salio lake katika khairi. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bwana mtume vile vile amesema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala, asife mmoja wenu isipokuwa wakati anakufa awe anamdhania Allah dhana njema. Wallahu yaqulu ana inda dhanni abdi bi, ana inda dhanni abdi bi, mimi naamiliana na mja wangu kama yeye anavyonidhania. Akinidhania kwamba nitamwadhibu, nitamwadhibu kweli, sababu ile dhana yake ndiyo itakayomjenga katika matendo yake. Ukiona kwamba wewe Allah hakupendi, ina maana utajikatia tamaa, utafanya mabaya, na haya mabaya yatakuweka pabaya. Lakini ukimdhania Allah khairi, kwamba Allah anamtakia khairi hata kwenye matatizo, utavumilia, na hii tayari ni ibada, na Allah atakulipa khairi kwa hiyo ibada. Kwa hiyo la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala, isipokuwa wakati anakufa awe anadhana njema kwa Allah. Hadithi hii haikatai kufa. Hadithi hii inaelekeza na inaamrisha na inatoa mwongozo kwamba jitahidi umdhanie Allah dhana njema mpaka wakati unakufa uwe kwenye hiyo dhana njema. Wa hadha ka qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa wakati mnakufa ni Waislamu. Hii haina maana tukimbie kifo, la, tujiandae na kifo ili wakati kifo kinakuja kitukute katika imani sahihi. Rawahuma Muslimun wal Baihaqi wa Ahmad. Jambo la pili la mgonjwa kuzingatia, wayambaghi alayhi an yakuna baina alkhawfi warraja. Mgonjwa anatakiwa awe baina ya hofu na raja, baina ya kuogopa adhabu ya Allah na kutaraji rahma ya Allah. Taban hali hii si kwa mgonjwa tu, kwa muumini yoyote hata ambaye ni mzima. Yajibu an yakuna baina alkhawfi warraja. Madha yakhafu? Yakhafu adhab Allah. Wa madha yarju? Yarju rahmat Allah. Anaogopa adhabu ya Allah na anatarajia rahma za Allah. Haya yote mawili ukiwa nayo ndiyo maisha yako yatakaa sawa. Ila likipotea moja likabaki moja, hapo hakuna maisha, hata kwa yule ambaye si mgonjwa. Kaifa dhalika? Tasawwar, wewe umemili zaidi katika hofu, katika kuogopa. Unaogopa sana mpaka umesahau kwamba Allah ana rahma. Uoga huu utakufanya uishi maisha ambayo si ya kawaida. Inawezekana wewe usioe, Inawezekana usijenge hata kama una uwezo. Inawezekana hata usipate muda wa kukaa na wenzako mkaongea, mkatabasamu, mkafurahi. Kwa nini? Uoga umepitiliza. Kwa hiyo haya ni madhara, na Muislamu hatakiwi kuishi hivyo. Lakini vile vile ikiwa janibu raja ndiyo iliyopo na wewe huna hofu, pia ni matatizo. Sababu kila kitu kwako kitakuwa halali. Hata maasi utafanya. Ukiulizwa kwa nini? Allahu ghafurur rahim ya akhi. Allah anasamehe. Wacha mimi ni muasi, Allah ni mwingi wa rahmati wasi'at kulla shay. Almuhimu ana mu'min fasaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna az-zaka, na mimi nimo humu. Kwa hiyo acha nifanye ninayofanya. Kwa hiyo unaona shida inapotokezea vile vile mtu akiwa na raja akakosa nini? Akakosa hofu. Kwa hiyo lazima vyote viwili viwiane. Nabii ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Ma hadha? Ar-raja, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, al-khawf. Ni aya zinazofuatana eh? Nabii ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wasikate tamaa kwa maasi walioyafanya. Wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, wasijiachie wakaendelea na maasi. Kwa hiyo hii inatakiwa iwe kwa kila mu'min, lakini tunazungumzia mgonjwa kwa sababu huyu mgonjwa kuna hatihati ya vitu fulani hapo. Wayambaghi an yakuna baina al-khawfi war-raja, mgonjwa anatakiwa awe kati ya kuogopa adhabu ya Allah na kutarajia rahma za Allah. Madha yakhafu? Qala huna yakhafu iqab Allah ala dhunubihi wa yarju rahmata rabbih. Anachokiogopa ni adhabu ya Allah kwa madhambi aliyoyafanya, na anachokitarajia ni rahma za Allah. Lihadithi Anas, haya ni kwa mujibu wa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam dakhala ala shabin wa huwa bil maut. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alienda kumtembelea kijana mmoja akiwa katika hali ya kutokwa na uhai. Faqal, Bwana Mtume akasema kumuuliza yule kijana, kaifa tajiduka, unajionaje? Qal, akasema wallahi ya Rasul Allah inni arju Allah wa inni yakhafu dhunubi. Hapa nilipo nataraji rahma za Allah azza wa jal, lakini wakati huo huo nachelea kuwekwa pabaya kwa sababu ya madhambi yangu niliyoyafanya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allahu ma yarju wa aminahu mimma yakhaf. Sifa hizi mbili hazikusanyiki kwenye moyo wa mja, hususan kwenye sehemu kama hii ya maradhi, na wewe roho inakutoka. Illa atahu Allahu ma yarju, isipokuwa mja huyo atapewa na Allah kile anachokitarajia, wa aminahu mimma yakhaf, na atamlinda na kile anachokichelea. Kwa hiyo hili mgonjwa pia anatakiwa alizingatie, ni jambo la pili. Athalith, jambo la tatu, wa mahma ishtadda bihi almaradu fala yajuzu lahu an yatamanna almaut. Mgonjwa aumwe atakavyo umwa, haifai kwake yeye kutamani kufa. Haifai kwa mgonjwa kutamani kufa, aumwe atakavyoumwa, watu wote wamtenge, lakini asitamani kufa. Lihadithi Ummi al-Fadl radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Ummu al-Fadl Allah amuwie radhi, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, dakhala alaihim, alienda kuwatembelea hawa kina Ummu al-Fadl. Wa Abbas ammu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yashtaki, ili hali Abbas ammi wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaumwa na hali yake ilikuwa ni taaban, dhaifu alhal. Fatamanna Abbas almaut, Abbas akatamani kufa, kwamba kwa hali hii ni bora nife nikapumzike, kama wanavyotamani baadhi ya wagonjwa. Hali ikishashtadi anasema kwa tabu hii watu wamenitenga, sipati huduma, afadhali nife. Fatamanna Abbas almaut, Abbas akatamani kufa.
Na huwa kwa nini wagonjwa wanatamani kufa? Wakiwa na dhana kwamba huko ninakokwenda ninaenda kupumzika. Wala yastarihu illa man ghufira lah, na hiyo safari ya huko mbele hakuna atakayepumzika isipokuwa aliyesamehewa madhambi. Wewe umesamehewa, una uhakika huo? Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Bwana Mtume akasema kumwambia Abbas, ya am, ewe ammi yangu, la tatamanna almauta, usitamani kufa baba. Fa innaka in kunta muhsinan, kwani uhalisia lau wewe ni mwema, fa in tuakhar tazdad ihsanan ila ihsani, Allah kuendelea kukupa umri ni sababu ya kuongeza wema wako. Khairun laka, na hii ni khairi kwako. Wa in kunta musian, lakini kama ni mbaya ni muovu, fa in tuakhar fatusta'tab min isaatika khairun lak, ikiwa Allah atakuongezea umri na wewe matendo yako ni mabaya, huenda ikawa hii ni fursa ya kujilaumu na kutubia. Fala tatamanna almaut, hivyo basi usitamani kufa. Intabihu huna liamr. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutamani kufa pale tunapokuwa na matatizo, lakini hunaka halatun yajuzu lilmuslim an yatamanna almaut. Kuna baadhi ya hali inafaa kwa muislamu kutamani kufa. Waqad dhakara dhalika al-Allama Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala fi lataifihi. Na baadhi ya hizo hali ambazo inafaa mu'min kutamani kufa amezitaja Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif. Lataiful Ma'arif, la adhkuru albab wala adhkuru ash-shahr. Na mlango ameuanza na hadithi hii, la yatamannayanna ahadukumul maut lidurrin asaba. Adhunnu milango ya mwisho mwisho, ma yakunu fi akhir al-am, majlisi ya kwanza. Akasema miongoni mwa hali ambazo inafaa mtu kutamani mauti ni pale anapoona ananyemelewa na fitna katika dini. Kuna fitna inakuja ambayo itamyumbisha katika dini yake. Wa fi du'a al-mashhur, wa idha aradta bina fitna faqbidni ilayka ghayra maftun, au wa idha aradta biqaumin fitna, katika dua za Mtume, na tunaziomba hizi. Inawezekana maana tu inatupiga chenga, lakini unachokiomba hapa ni kifo. Wa idha aradta biqaumin fitna faqbidni ilayka ghayra maftun. Ya Allah, unapotaka kuwafitini watu katika dini yao, basi mimi niondoe kabla hiyo fitna haijakuja. Kutamani kufa au sikutamani? Ni kutamani, lakini kwa maslahi ya dini yako. Huyu amekatazwa kwa sababu kifo hiki anachokitamani hakina maslahi na yeye. Anatamani akiona kwamba anahama kwenye tabu anakwenda kwenye raha, ili hali Allah akimpa umri na hayo maradhi ni fursa yeye kufanya kheri, na akivumilia ni fursa yeye kupata thawabu. Hadhihi hala. Wa halatun ukhra, wal halatu kathira, wa nahnu nadhkuru ala sabili almithal wa laysa ala sabili alhasr. Tunataja kama mifano tu. Waman arada almazida falyuraji alkitab almadhkura anifan. Hali nyingine ambayo imeeleza Ibn Rajab kwamba inafaa mtu kutamani kufa, indama tatahaqqaqu lahu asbabu shahada, pale ambapo zinakamilika sababu za yeye kufa shahidi. Yuko kwenye viwanja vya jihad mathalan, na anajua hapa nikifa shahidi mimi fil jannati insha Allah, inafaa yeye kusonga mbele hata kama ni sehemu hatarishi, madamu anajua nikifa na kufa shahidan fi sabilillah. Walmithalu ala dhalik ni lile tukio la mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Umair ibn al-Humam, fi ghazwati Uhud. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, qumu ila janna Arduha samawati wal ard, simameni masahaba zangu muikimbilie pepo ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Faqala Umair bakhin bakhin. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam ya Umair ma hamalaka ala qawlika bakhin bakhin. Baada ya bwana mtume kutoa lile tangazo la motisha, Umair akasema haya maneno bakhin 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 bakhin. Ma maanahu? Ha? Bakhin bakhin, safi sana takriban. Bwana mtume akamwambia ma hamalaka ala qawlika bakhin bakhin, nini kimekufanya useme haya maneno? Huwa kalam yuqal inda al-i'jab bi shay, ni maneno ambayo yanasemwa pale mtu anapopenda kitu na kuvutiwa na kitu. Sisi inawezekana Waswahili tukasema ala mathalan, ma hamalaka ala qawlika bakhin bakhin, kwa nini umesema haya maneno? Faqala ya Rasulullah raja an nakuna min ahliha, ulipotaja tu pepo nilitaraji na mimi kuwa miongoni mwa wale ambao wataingia kwenye hiyo pepo. Faqala lahu alayhi salatu wassalam anta min ahliha, na wewe umo. Sasa nini kinamzuia ili aingie peponi? Almaut. Fa akhadha tamaratin faja'ala yaakuluhunna, akachukua tende akaanza kula, lakini mwisho kabla hajamaliza kula zile tende akasema la in ana baqitu hatta akula tamarati hadhi innaha la hayatun tawila, ikiwa nitaendelea kubaki hai mpaka nimalize hizi tende, haya ni maisha marefu, nachelewa kuingia peponi. Akastupilia mbali huko akaingia kwenye vita, faqatala wa qatala man qatal wa fil akhiri qutila wa mata shahidan, akapambana akawaua aliowaua, lakini mwisho wa siku akafa na akafa shahidi. Kwa hiyo huyu alitamani mauti huyu, lakini huku ni kutamani ambako kunafaa. Hii nimeeleza kama mifano, lakini turudi katika nukta ya asili. Wa mahma ishtadda bihi almarad fala yajuzu lahu an yatamanna almaut, mgonjwa aumwe atakavyoumwa, haifai kwake kutamani kifo na kutamani mauti. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa ni lazima afanye hivyo, bimaana atamani mauti, falyaqul, basi huyo mgonjwa na aseme maneno haya, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ewe Allah nipe uhai kama khairi yangu iko kwenye mimi kubaki hai. Watawafani idha kanat alwafatu khairan li, na nifishe nichukue kama kufa ndiko kwenye khairi na mimi. Kwa hiyo hapa hajatamani mauti, kwa dua hii hajatamani mauti, lakini tamanna khaira al-amraini, ametamani jambo zuri zaidi kwake yeye kati ya haya mawili, almautu au alhaya. Rabi'an, jambo la nne ambalo mgonjwa anatakiwa alizingatie, wa idha kana alayhi huququn falyuaddiha ila ashabiha, kama ana haki za watu azirudishe kwa wahusika. In tayassara lahu dhalik, ikiwa ataweza. Huko hospitali jamani, kuna kitu fulani mwenyewe fulani apelekewe. Wa illa awsa bidhalik, na kama itakuwa ngumu kurudisha haki za watu kwa wenye haki zao, basi aache wasia. Ikiwa itatokea nitakufa, mali fulani si yangu, ile ni ya mtu fulani, fulani anandai kitu fulani, kitu fulani ni cha mtu fulani, akiweza kurudisha arudishe kabla hajafa, lakini ikiwa ni muhali basi aache wasia. Faqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume amesema, man kanat indahu madhlamatun li akhihi, yoyote ambaye atakuwa na dhuluma ya nduguye, kamdhulumu mtu, min irdhihi, kamdhulumu mtu kwa kumvunjia heshima, au malihi, au kwa kuchukua mali yake, falyuaddiha ilayhi, airudishe hiyo haki ya mtu. Kama umemdhulumu mtu, umechukua mali yake mathalan kwa dhulma, mrudishie mali yake. Au umechukua mali yake sio kwa dhulma, labda mkopo, mrudishie pia mali yake.
Kabla an yatiya yaumul qiyama, kabla haijafika siku ya kiyama, siku ambayo la yuqbalu fihi dinarun wala dirham, hapatokubaliwa malipo ya dinaru wala ya dirham. Hakuna tena kulipana fedha. Inawezekana kweli umemdhulumu mtu hela yake, umemnyang'anya mtu hela yake, umekopa kwa mtu alafu umegoma kurudisha. Usifikiri yauma alqiyama utarudisha hiyo hela uliyokopa. Umemkopa mtu laki, yauma alqiyama umpe laki, laki apeleke wapi yauma alqiyama? Hela hazina kazi kule. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema rudisha haki za watu kabla haijafika siku ya kiyama, siku ambayo la yuqbalu fihi dinarun wala dirham, haitokubaliwa dinari ya mtu wala dirham ya mtu. Na hizi ni aina mbili za fedha ama za sarafu ambazo zinatumika kwenye baadhi ya miji ya Kiarabu mpaka hivi sasa. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu, kitakachotokea kama ana amali njema inachukuliwa ile amali njema. Wa utiya sahiba, atapewa yule ambaye aliyemdhulumu ama yule ambaye anamdai. Wa in lam yakun lahu amalun salih, lakini kama hatokuwa na amali njema, ukhidha min sayiati sahibihi fahumilat alayhi, yatachukuliwa madhambi maovu ya huyu anayemdai, atabebeshwa huyu ambaye aligoma kulipa ama aligoma kurudisha haki ya watu. Na huyu ndiye ambaye anaitwa almuflisul haqiqi, mtu aliyefilisika kwa maana ya kufilisika, kufilisika ambako hakutarajiwi kwamba utakuja kukaa sawa. Hapa duniani inawezekana una kibiashara chako ukafilisika, lakini madamu bado una nafsi inayotingishika na pumzi zinazoendelea, kesho na kesho kutwa Allah akakuinua. Lakini yauma alqiyama zikichukuliwa khairi zako, utapata wapi khairi nyingine? Wewe ndio umefilisika, manake unakoelekea ni pabaya. Iyadhan billahi min dhalik. Kadhalika qala sallallahu alayhi wasallam, atadruna mal muflis. Bwana Mtume anasema, je, mnamjua aliyefilisika ni nani? Aliyefilisika kwa maana ya kufilisika, aliyefilisika ambaye hatarajiwi kuinuka. Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwa uelewa wetu, masahaba wanajibu, ni yule ambaye hana chochote, hana senti wala hana vitu vingine. Faqala, Bwana Mtume akasema, innal muflisa min ummati, hakika yule aliyefilisika katika umma wangu, kwa maana halisi, kwa maana ya kisheria, man yati au yati yawm alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zakat, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama, mashaallah, hapa duniani aliswali swala zake, akafunga funga zake, na zaka pia akatoa. Wayati, lakini huyu anakuja tatizo lake, qad shatama hadha, amemtukana huyu, kavunja heshima ya mtu. Waqadhafa hadha, akamsingizia huyu, kavunja heshima ya mtu. Wa akala mala hadha, akala mali ya huyu, kadhulumu. Wasafaka dama hadha, kamwaga damu ya huyu. Wa daraba hadha, kampiga huyu. Na kuna watu maskini watakuja, yote haya wameyafanya. Katukana, kama kutukana yeye katukana, kusingizia kasingizia, kula dhulumati kala, kumwaga damu za wasiostahiki kamwaga pia, kuwapiga wasiostahiki kupigwa pia kapiga. Kwa hiyo kinachotokea nini? Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati, wote aliowakosea hawa watakuwa wanamegewa megewa sehemu katika mema yake. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Ikiwa mema yake yatamalizika na bado watu wanaomdai wapo, yatachukuliwa mabaya ya hawa wanaomdai, atapewa yeye, kisha atatupiliwa mbali motoni. Waqala sallallahu alayhi wa sallam aidan, lakini vile vile bwana mtume anasema, man mata wa alayhi dain falaysa thamma dinarun wala dirham walakinaha alhasanat wasayiat, atakayekufa ile hali ana deni huko mbele ya safari yaum alqiyama, hakuna kulipana kwa dinar wala kwa dirham, lakini malipo ni kwa mema na kwa mabaya. Wa fi akhar, na katika hadithi nyingine, Ad-dainu dainani, deni liko aina mbili. Faman mata wa huwa yanwi qada'ahu fa ana waliyu, yoyote ambaye atakufa ile hali alikuwa na nia ya kulipa lile deni, mimi ndiyo msimamizi wa deni lake, halitomtesa hilo deni. Wa man mata wa huwa la yanwi qada'ahu, lakini yule ambaye amekufa na wala hakuwa na nia ya kulipa madeni anayodaiwa, fadhaka alladhi yu'khadhu min hasanatihi, huyu ndiye ambaye mema yake yatachukuliwa yauma alqiyama. Laisa yauma idhin dinarun wala dirham, siku hiyo hakuna kulipana dinar wala hakuna kulipana dirham. Kuna watu imekuwa ndiyo tabia zao, yani yeye ajua kukopa tu, hajui kulipa, na sio kwamba hana uwezo wa kulipa nao, lakini ile tukuona ya nini bana. Wengine watafuta sababu tu za kuhalalisha. Kwanza wewe mwenyewe kafiri, mali ya kafiri halali. Hamnaga hivi vitu. Wengemwambia wakati umemfuata kwamba wewe kafiri, mali yako halali, lete hiyo mali uone kama atakupa. Sasa kwa nini uende kwa staili kwamba bana nikopeshe, unajua matatizo, wewe rafiki yangu wa zamani hivi na hivi. Ukipewa unabadilisha gia. Ulikuwa namba 5 unasonga mbele hapo hapo, unaweka ara, unarudi nyuma reverse. Ndo hakuoni tena. Hii si tabia ya Kiislamu. Madamu umekopa, haijalishi umekopa kwa mtu mwenye imani gani, mwenye dini gani, madamu tu ni deni, hili deni unatakiwa ulirudishe. Hili deni unatakiwa ulirudishe, litakuja kukuweka mahala pabaya. Na katika aibu kubwa tulizonazo sisi tunaojinasibisha na sunna katika milango ya miamala ni kwenye hii kesi ya fedha hii. Hii kesi wallahi matatizo. Unaweza ukafuatwa na mtu, wallahi shekhe, una familia, nimepoteza kazi, naomba 100,000 tu shekhe. Kuna kibiashara nataka nifanye, 100,000 ndani ya mwezi na kurudishia. Na kweli ukimwangalia hali yake inahitajia msaada, na labda Allah akakufungulia, una uwezo wa kumsaidia yule 100,000, na wala usiumbe katika uchumi wako, mpe sasa, ndio utamjua ni nani. Inawezekana ukapita mwezi mzima hamsalimiani, mwaka mzima kama vile hana habari na wewe. Na ukitaka kukimbie muulize Sheikh, vipi? Naona muda wa kulipana umefika. Atashindwa kutoa maelezo kwa sababu hana nia ya kulipa. Kama ingekuwa na nia angetoa hata maelezo, ya nimefanya biashara lakini hali kidogo imekaa vizuri. Na kuna watu wana historia hii mjini kwamba kopesha wote lakini usimkopeshe fulani, halipi. Na huyo fulani mashaallah mwana sunna mzuzu wa kutosha, nisfu saq, salatul jamaa, safu al-awwal ma'a al-imam, lakini njoo naye huku kwenye mambo ya fulus matatizo. Ndio maana Waarabu, waqad dhakarna hadha, katika mambo ambayo walikuwa wanayafanya kumtahini anayetaka kuoa binti yao, wanampa mkopo, hata kama hataki kukopa wanamkopesha tu. Basi bana, pirika pirika za maandalizi ya safari, chukua milioni alafu utaturudishia. Wewe si utaona hawa si ndio watu wazee, kabla hawajanipa mke wananipa hela. Lakini usipolipa mke upati. Maki wanaona huyu sio binadamu, huyu itakuwa haishi vizuri na jamii inayomzunguka. Lakini zaidi ya hapo, deni habari zake jamani ni zito. Usidharau deni unalodaiwa. Inawezekana hali imeyumba, lakini ile dhamira ya kwamba una nia ya kulipa, hii inatosha wewe uishi salama yaumul qiyama. Lakini ujanja ujanja unakimbia madeni hivi na hivi mpaka ufe, eti ndio watu watangaze, jamani, aliyekuwa anamdai marehemu, mbona wakati yuko hai tulikuwa tunamfuata hata kutulipa. Na inawezekana wengine wanaokudai wameshakufa na wamekufa hawaja kusamehe, au wengine wako miji ya mbali hawezi kuifikia familia yako. Haya madeni unayafanyaje? Ndio unakuja kujikuta yaumul qiyama umefilisika. Wana sunna tubadilike, tuwe waaminifu katika miamala, hususan hii ya kukopeshana na yote inayohusiana na fedha. Watu washashikwa matai mjini hapa, wengine wamekamatwa suruali kwa nyuma huko. Nini shekhe, huyu nilimpa biashara hajaleta ile hela alouza mpaka leo tangu mwaka 2013. Qala Jabiru ibn Abdullah radhiyallahu anhuma Amesema Jabir ibn Abdullah, bado tuko kwenye suala la nne, kwamba mgonjwa kama ana haki za watu azirudishe, ikishindikana aache wasia. Jabir ibn Abdullah anasema lamma hadara Uhudun, vilipofika vita vya Uhud, daani abi min al-layl, baba yangu aliniita usiku wa kuamkia siku ya vita. Baba yake Jabir ambaye ni Abdullah. Faqal, akasema mzee Abdullah, ma urani illa maqtulan fi awwali man yuqtalu min ashabi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mimi nahisi kesho naweza nikafa mapema sana. Wa inni la atruku ba'di a'azza alayya minka ghaira nafsi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na hakuna wa thamani nitakayemwacha baada ya mimi kufariki baada yako wewe zaidi ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe ni kipenzi changu, nakupenda sana, lakini baada ya nafasi ya mtume inafuata yako. Kwa hiyo nisikilize vizuri, wasia huwe, sababu wasia inawezekana ukawa maandishi na inawezekana ukawa wa maneno, ijapokuwa maandishi ndiyo kipaumbele zaidi. Wa inna alayya daynan faqdi, mimi nadaiwa, nikifa kesho deni lile lilipe mwanangu, chonde chonde. Wastausi bi ikhwatika khaira, na dadizo hawa ndugu zako wa kike ishi nao vizuri. Alikuwa takriban na mabinti au na watoto 7. Fa asbahna, anasema Jabir, ikafika asubuhi, fakana awwala qatil, baba yangu akawa ni wale wa kwanza waliokufa mashahidi. Ashahid fi alhadith ni wasia wa mzee Abdullah aliyomwachia mwanawe juu ya deni ambalo alikuwa anadaiwa. Na kweli Jabir ibn Abdullah alihangaikia lile deni na akalilipa. Tutakuja kuona kwenye hadithi zitakazokuja katika vipengele vitakavyokuja insha Allah. Khamisan, jambo la tano ambalo mgonjwa anatakiwa alizingatie. La kwanza tumesema nini? Sije tukaachana pakubwa. Jambo la kwanza ni lipi? Naonekana nyinyi wenyewe wagonjwa hapa. Kama mnasahau hivi, wagonjwa haya yanawahusu haya. Naam.
Amdhanie Mwenyezi Mungu kheri katika maradhi yake.
Yamdhanie khairi, lakini hili limeambatana na kuridhia qadari ya Allah ya yeye kuwa mGonjwa. Jambo la pili, awe baina ya khauf na raja, na hizi zote ni ibada. Al-khawf ibada wal-raja aidan ibada. Selemani upo? Upo nasi? Jambo la tatu au tukuache kwanza? Jambo la tatu hapa, alla yatamanna al-maut, asitamani kufa kwa hayo maradhi alionayo. Jambo la nne,
Alipe madeni ama aache usia.
alipe madeni na haki za watu ama aache wasia. Tunakwenda vizuri. Khamisan, jambo la tano, wala budda min istijali bimithli hadhihi alwasiya, na ni lazima wasia huu ufanyiwe kazi haraka, uharakishwe huu wasia kwa maana mbili: uharakishwe katika kuandaliwa, uharakishwe katika kutekelezwa. Lakini madamu hapa tunamzungumzia huyu mgonjwa, lazima hili swala la kutoa wasia alifanyie haraka na alipe umuhimu. Akishakufa, wale waliobaki wafanye haraka katika kutekeleza ule wasia kama unahusiana na haki za watu. Mataban alwasia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatekelezwa hata kabla ya mali kugawanywa kwa wale warithi. Kuna vitu vinaitwa alhuququl mutaalliqa bitarika, haki zinazohusiana na mali aliyoiacha maiti. Barabara. Number 1 ni maandalizi ya mazishi yake. Maandalizi ya mazishi yanatoka kwenye mali ya maiti, kama kaacha mali. Hii mambo ya kupitisha sinia na mchango wa sanda, hii vitu hamna katika Uislamu. Inawezekana mtu kafa na uwezo wake tu, unakwenda msibani kuna bakuli, nini mchango wa sanda? Kama hatuchangi hazikwi. Au tunataniana tu.
Kwa hiyo haya maandalizi, kama kunahitajika sanda itatoka kwenye mali yake. Itokee mtu kajitolea, jamani mimi nitanunua sanda bila kuchangishana. Kama wachimbaji makaburi huwa wanalipwa mathalan, hiyo hela itatoka kwenye kabla ya kugawa kwa warithi. Maana warithi macho yao wanayatumbua katika kuangalia tu nini watabeba, nini watachukua. Kwa hiyo maandalizi yake itatumika mali yake. Hii ni haki ya kwanza. Haki ya pili, madeni. Kama anadaiwa lazima tulipe madeni yote, hata kama hayo madeni yatakula mali yote, warithi tukose, sawa. Sababu kama madeni yatamaliza mali, na maana huyu mtu alikuwa hajaacha kitu, hizi zilikuwa ni mali za watu. Haki nyingine ni wasia. Ni nini? Ni wasia. Taban wasia huu wigo wake mpana tofauti na madeni, lakini ala kulli hal wasia unahusiana na madeni, la budda min al-istijal bimithli hadhihi alwasiya, lazima mgonjwa afanye haraka kuandaa wasia huo, na wale watakaobaki hai wafanye haraka kutekeleza huo wasia, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ma haqqu mri'in muslimin yabitu laylatayn wa lahu shay'un yuridu an yusiya fihi illa wa wasiyatuhu maktubatun 'inda ra'sihi. Haifai kwa muislamu alale siku mbili na kuna kitu anahitajika akiachie wasia, isipokuwa wasia wake unatakiwa uwe chini ya mto wake, au uandike wasia, uandaliwe wasia, uwepo wasia, madamu kuna kitu kinastahiki kuachiwa wasia. Na haya madeni na haki za watu kweli anastahiki mtu aache wasia, lakini haya mambo kama kuna mgonjwa hata ukimkumbusha na ndugu zake wakakusikia wewe, watakuona sawa na bundi tu kwamba unaleta nuksi. Kwani amekwambia umeambiwa atakufa huyu au? Lakini si mgonjwa. Linawezekana likatokea la kutokea. Kama ana wasia wa kuacha aache, akiweza kwa maandishi fabia anema, asipoweza angalau aseme. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Ibn Umar anasema baada ya kuisikia hadithi hii, ma marrat alayya laylatun منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك إلا وعندي وصيتي. Tangu niliposikia haya maneno haujawahi kupita usiku hata mmoja isipokuwa wasia wangu nao. Na alikuwa anafanya hivyo hata kabla hajaumwa. Na sisi sunna tuitekeleze sawa sawa, hii sunna tuitekeleze, tuache wasia ikiwezekana wa maandishi, ikiwezekana hata wa maneno, sababu hakuna anayejua mwisho wa pumzi yake ni wakati gani, ni lini, ni wapi. Na haya mtu anayafanya kwa maslahi yake, sababu hivi vitu kama havijatambulika vitakutesa huko mbele ya safari. Sadisan, haki ya sita. Haki ya tano ni kufanya haraka kuandaa wasia. Haki ya sita, wayajibu an yusiya liaqribaihi alladhina la yarithuna minhu, anatakiwa huyu mgonjwa aache wasia kwa ndugu zake wa karibu ambao si warithi wake. Inawezekana Allah akamjaalia mali na huyu ndiye anayekusudiwa. Kuna jamaa zake, ndugu zake si warithi wake, kama vile mjomba mathalan, alaysa kadhalika, mjomba, mamdogo, hawa hawarithi, sio warithi OG hawa. Hawa ni ile tia tia maji dhawil arham, yani hamna kitu, wamebaki wao. Lakini katika mtiririko hawa hawamo. Hawa ni hatua ya mwisho sana yani. Sasa wakiwepo kama hao ndugu ambao si warithi na mtu kajaaliwa mali, si vibaya kuacha wasia. Inapendeza kuacha wasia kwamba jamani, nikifa mjomba pale angalau mpeni hiki, mpeni kile, ila tu kwa vigezo na masharti ambavyo vinatakiwa vizingatiwe, na hivyo vigezo na masharti vinakuja kwenye kipengele cha saba kinachofuata. Wayajibu an yusiya liaqribaihi alladhina la yarithuna minhu, anatakiwa mgonjwa aache wasia kwa jamaa zake wa karibu ambao si warithi wake. Liqaulihi tabaraka wa taala, kwa kauli yake Allah, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khaira. Madha kutiba? Alwasiya.
Ay kutiba alaykumul wasiya idha hadara ahadukumul maut wa taraka khaira. Almaana kutiba alaykum, mmefaradhishiwa nyinyi, idha hadara ahadakumul mautu, pale mmoja wenu anapofikiwa na umauti, in taraka khaira, ikiwa ataacha mali. Qulna anna almurada bil khairi huna almal, wa minhu qawluhu ta'ala wa innahu lihubbil khairi la shadid. Nini kimefaradhishwa ikiwa mtu atafikiwa na umauti na ameacha mali? Alwasiya, aache wasia lilwalidaini walaqrabin bilma'ruf. Wasia huu ni kwa wazazi wawili na jamaa zake wa karibu, tena uwe ni wasia kwa wema usiokuwa na dhulma. Haqqan 'alal muttaqin, ni haki kufanya hivyo kwa wacha Mungu. Aya hii inazungumzia kuacha wasia kwa wazazi wawili na ndugu wa karibu, na wazazi wawili ni warithi. Kwa hiyo warithi hawawachiwi usia. Kwa hiyo anasema aya hii katika kipengele hiki ni mansukha, lakini al-aqrabin inabaki pale pale, wale ambao si warithi inafaa kuwaachia wasia. Kwa hiyo ni haki pia kuzingatia kwa wale ambao Allah kawajalia mavumba. Sabian, jambo la saba ambalo mgonjwa anatakiwa alizingatie, walahu an yusiya bithuluthi min malihi, na kinachofaa kukiachia wasia katika mali yake tu ni theluthi ya mali yake. Wasia wake usizidi theluthi. Ukizidi theluthi ni khiari sasa ya warithi, kwamba je, tummegee baba hili pande, manake kaacha wasia, tumalizie msikiti wa Qiblataini ghorofa 5 pale, panahitajika kiasi fulani, na hiyo hela yake ya wasia ambao ni thuluth haifiki. Kwa hiyo inawezekana wakatoa kile kiwango tu ambacho ni thuluth, hata kama haifiki ule wasia wake, lakini kama wataamua kukifikisha wakiridhiana wao warithi, inafaa. Ila wewe unayeacha wasia, tambua kwamba wasia wako unatakiwa ucheze kwenye thuluthi ya mali yako, 1/3 ya mali yako. Yani kama mali uliyoacha ni milioni 10 mathalan, thuluthi yake ni ngapi? Ha? Ngapi? Milioni 10, theluthi yake ni ngapi? Milioni 3,300,000 na nini tena? Na ushee. Milioni 3,300,000 na ushee. Ina maana wasia wako usivuke hiki kiwango. Wasia wako usivuke hicho kiwango. Wala yajuzu ziyadatu alayhi, haifai kuzidisha juu ya theluthi katika wasia, bali al-afdalu, bali iliyo bora, an yanqusa minhu, ipungue hata iwe chini ya theluthi, iwe robo ya mali yako mathalan. Lihadithi Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, na haya ni kwa mujibu wa hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhi za Allah zimfikie, amesema kuntu ma Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fi hajjati alwada', katika hija ya kuiga, eti ya kuiga ya kuaga, nilikuwa na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hajjatul wada' ndio hija ya kwanza aliyohiji mtume na ndio hija ya mwisho, na hapo aliagana na masahaba zake akiwaambia la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, inawezekana mwakani tusikutane, na hawajakutana. Famaridtu maradan ashfaitu minhu ala almaut, anasema Saad, nilisibiwa na maradhi kwenye hajjatul wadaa mpaka nikakaribia kufa, nilikuwa dhaifu alhal, taabani ibn Sha'ban. Faadani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqultu, bwana mtume akaja kunitembelea nikamwambia, ya Rasulullah inna li malan kathira, ewe mtume wa Allah, mimi nina hela sana na mali hasa, sio utani, nazo mbwasha. Walaysa yarithuni illa ibnatun li, na sina wa kunirithi isipokuwa binti yangu. Afa uswi bi thuluthai mali, je, nitoe wasia kwenye theluthi mbili za mali yangu, theluthi mbili. Kwa hiyo kwenye ile milioni 10 Itakuwa ni milioni ngapi kama ni theluthi mbili? 6,600,000 na Kiswahili kitamu bana, na unavuta kidogo eh? Ikiishia tu 6,600,000 na haijaeleweka. 6,600,000 na yani na ushee. Afa usi bi thuluthai mali, je, niache wasia kwenye theluthi mbili za mali yangu? Angalia masahaba jinsi walivyokuwa wanapenda khairi. Leo unaweza ukamfuata hata mgonjwa, bana wewe unaumwa, wewe si tajiri wewe. So, wallahi mimi sina kitu. Na kweli kitu anacho. Yaani mpaka anaumwa bado ana roho ya kibakhili. Allah tustiria. Lakini masahaba walikuwa wenyewe ni wawazi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakitafuta fadhila na khairi. Qala la, Bwana Mtume akamwambia hapana, usiache wasia kwenye theluthi mbili ya mali yako. Qala bi shatri mali, unaonaje nikiacha wasia kwenye nusu ya mali yangu ambayo imepungua sasa, kwa sababu theluthi mbili ni kubwa kuliko nusu, nusu ni ndogo ya theluthi mbili. Qala la, Bwana Mtume akamwambia hapana. Qala fa thuluthu mali, basi theluthi ya mali yangu, niache wasia kwenye theluthi ya mali yangu. Qala thuluthu wa thuluthu kathir, Bwana Mtume akasema theluthi sio mbaya, pamoja na kuwa bado ni kubwa. Innaka ya Saad, kisha akamwambia hakika wewe Saad, an tadaa warathataka aghniya khairun laka min an tad'ahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuwaacha warithi wako wakiwa wanajitosheleza, ni matajiri, wanacho cha kutumia katika maisha yao, ni kheri kuliko kuwaacha watoto wako mafakiri wanaombaomba. Bwana Mtume waqala biadi, akaashiria kwa mkono wake hivi, yani an tad'a warathataka aghniya khairun laka min an tad'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Innaka ya Sa'd, kisha akamwambia hakika wewe Saad, lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah ta'ala illa ujirta alaiha, hakuna matumizi utakayotoa hata kwa familia yako, au hakuna sadaka utakayotoa ikiwa lengo ni kutafuta uso wa Allah na radhi za Allah, isipokuwa Allah atakupa ujira, atakulipa. Hatta luqmata taj'aluha fi fiji imra'atik, mpaka ile tonge ambayo unaiweka kwenye kinywa cha mkeo, hii ni sadaka na Allah atakulipa. Tonge unayoiweka kwenye kinywa cha mkeo, kwa maana ile hangaika yako ili mke ale, watoto wale, hii ni sadaka. Au bilmaana al-ab'ad, wakati unamlisha mkeo mathalan, hii pia ni sadaka. Kwa hiyo usione kwamba ukiwaachia mali familia yako ni kama vile hujatoa sadaka, ni sadaka hii. Na sadaka nzuri zaidi ni ile sadaka ambayo inakwenda kwa watu wako wa karibu kabla ya wale wa mbali. Wa hadha fiqhun adhim yajibu an natafattana lahu. Kuna watu wengi Allah kawakunjulia katika riziki zao, wanaonufaika ni watu wa mbali, watu wao wa karibu wanapigika. Leo si ajabu kumuona mtu ana uwezo mkubwa wa kifedha, lakini kaka yake anatembea ni kama vile hawahusiani, au ndugu yake, au zaidi ya hapo baba yake na mama yake hawafanani, kwamba wana mtoto ambaye ana uwezo na ana jina. Wapo mpaka ndani ya miji hii, lakini mali zao zinawanufaisha watu wengine ambao ni watu baki. Sasa sadaka unayoitoa kumpa mtu baki ni sadaka, lakini sadaka unayoitoa kumpa wako sadaqatun wasila, ni sadaka, lakini wakati huo huo unaunganisha kizazi. Kwa hiyo sadaka anayepewa mtu wako wa familia yako ina fadhila mbili, ina fadhila ya sadaka na ina fadhila ya silatur rahim. Lakini sadaka unayompa mtu baki ina fadhila moja ambayo ni fadhila ya sadaka. Kwa hiyo hilo Bwana Mtume akamtanabahisha Saad ibn Abi Waqas, lakini vile vile anawatanabahisha umma kwa ujumla wao kwamba usihisi ukipeleka matumizi kwako umepoteza. Hapana, ile pia ni sadaka.
Ndio maana mmoja wakati anazungumzia fadhila za kufuturisha anasema watu wengi wanahisi kufuturisha lazima ualike, na huenda wengine wakajikakamua hata kama uwezo wao ni chini ya hapo, ili waalike watu, wakati hata mke wako ukimfuturisha umefuturisha na unapata fadhila za kufuturisha. Mnalitambua hilo? Chakula ambacho unampelekea mke wako na amefunga, kweli unatekeleza wajibu, lakini pia kuwa na nia ya kufuturisha utapata fadhila za kufuturisha. Chakula unachotafuta ili wale wanao waliofunga ni wajibu wako huo, lakini nuia kwamba hapa nafuturisha, Allah atakulipa fadhila za yule ambaye amefuturisha. Na hawa wana haki zaidi kufuturishwa na wewe kuliko wengine. Kama Allah atakukunjulia zaidi, basi na wewe kunjuka. Lakini hizo fadhila kwa hawa pia zinapatikana. Qala, anasema mpokeaji wa hadithi, fakana ba'du athuluthu jaizan, baada ya hapo ikawa inafaa kuacha wasia ambao ni wasia ndani ya theluthi ya mali. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lakini Ibn Abbas anasema Allah muwe radhi, wadidtu anna an-nasa ghaddu min athuluthi ila ar-rub'i fi al-wasiya, natamani kwenye wasia lau watu wangepunguza kutoka kwenye theluthi wakaja kwenye robo. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwa sababu bwana mtume alisema athuluthu kathir, kwenye wasia theluthi ni nyingi. Ikiwa nyingi manake inatakiwa ipunguzwe, na inapopungua inakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya manufaa ya warithi wako, sababu hawa wana haki zaidi na hii mali kuliko wengine. Thaminan, jambo la nane ambalo mgonjwa anatakiwa alizingatie kwenye wasia huo huo, wayushhidu ala dhalika rajulaini adlaini muslimaini, awashuhudishe kwenye huo wasia ili wawe mashahidi watu wawili wanaume waadilifu. Uadilifu manake alistiqama fi dini wal khuluq, ni mtu kuwa madhubuti katika dini yake na tabia yake, ndio maana ya uadilifu. Kwa hiyo awashuhudishe wanaume wawili waadilifu Waislamu. Fa in lam yujada farajulaini min ghairi almuslimin, ikiwa hawatopatikana atawashuhudisha watu wawili ambao si Waislamu. Ala an yastawthiqa minhuma inda shak bishahadatihima hasbama jaa bayanuhu fi qawli Allahi tabaraka wa taala, kwa sharti atafute mkazo na msisitizo na ukweli katika ushahidi wao hao wawili makafiri pale ambapo patakuwa na mashaka juu ya ushahidi wao kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'an. Taban, Waislamu wawili waadilifu hatuna shaka juu ya ushahidi wao, lakini wasiokuwa Waislamu inawezekana tukatia mashaka. Tunapotia mashaka nini tunatakiwa tufanye, yameelezwa ndani ya aya. Wa taban asli ni kwamba mashahidi wanatakiwa wawe Waislamu na watatumika wasiokuwa Waislamu. Wanasema pale mtu atakapokuwa safarini na jamii inayomzunguka si jamii ya Kiislamu, mathalan kama ilivyomtokea mmoja katika masahaba radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa katika safari zake za kibiashara, na wale alioongozana nao si Waislamu na ndio hao hao tu. Kwa hiyo ikawa hakuna wa kumwachia wasia zaidi ya hao wawili, lakini katika hali ya kawaida wanaoachiwa wasia kama mashahidi lazima wawe Waislamu. Hadir. Qala Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum almaut hina alwasiya ithnani dhawa adlin minkum, enyi mlioamini wekeni ushahidi baina yenu pale mmoja wenu anapofikiwa na umauti wakati wa kuandaa wasia, lazima kuwe na mashahidi. Dhawa adlin minkum, wawe waadilifu na wawe miongoni mwenu nyinyi Waislamu, au akharani min ghairikum, au wawili wengine tofauti na nyinyi ambao si Waislamu. In antum darabtum fil ardi fasabatkum musibatul maut, pale ambapo mtasafiri katika hii ardhi kwa dharura mbalimbali mkasibiwa na msiba wa mauti. Kwa hiyo hawa wawili Ambao si Waislamu watatumika pale mtu anapokuwa nje na mazingira ya kuwapata Waislamu. Tahbisunahuma min ba'di sala, mtawazuia baada ya sala hao wawili ambao si Waislamu, na inawezekana ikawa ni salatul asr. Fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba wala naktumu shahadata Allah. Wataapa mbele ya watu kwamba wasia tunaousoma tulioachiwa na huyu aliyekufa ni wa kweli na ni wa haki, na hatufichi ushahidi wa Allah. Tukifanya hivyo sisi itakuwa tumeingia katika wale ambao wanapata madhambi. Fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithma, ikiwa itabainika kwamba hawa mashahidi wawili wamestahiki kupata madhambi kwa kusema cha uongo, fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alayhim alawlayan, wengine wawili watasimama nafasi yao, na hawa wanakuwa katika familia, na familia ndiyo inayotengeneza mashaka kwamba huu wasia haiwezekani ndugu yetu akaacha wasia huu, au si kweli alivyotueleza ni tofauti na wanavyoeleza hawa. Watasimama wengine, fayuksimani billahi la shahadatuna haqqu min shahadatihima wama atadaina, ushahidi wetu una haki zaidi kuliko ushahidi wa hawa wawili. Inna idhan la min adh-dhalimin, ikiwa sisi pia tumeboronga basi tutakuwa tumeingia katika madhalimu. Dhalika adna ayatu bishahadati ala wajhiha, hii ni nafuu kwa kufanya hivi, kuwasimamisha hawa mbele ya watu wakaleta ushahidi kama inavyotakiwa. Au yakhafu an turadda imanun ba'da imanihim, au wakachelea viapo vyao vikakataliwa baada ya viapo vya mashahidi wa pili. Wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Tumeeleza kwamba kuna tukio lilitokea, sahaba mmoja sikumbuki jina lake, alisafiri na wafanyabiashara wawili ambao si Waislamu. Katika mzigo wake kulikuwa na vitu vingi. Wasia aliyoacha akaandika vyote vilivyokuwa ndani ya ule mzigo, kwamba jamani, hali yangu nahisi naweza nikakata roho, lakini katika huu mzigo kuna 1, 2, 3, 4, 5. Akawakabidhi wale watu, akawakabidhi na ule wasia. Kwa hiyo jamaa wakafanya makirimbanya, kuna vitu mle wakavipunguza, ile hali huku nyumbani watu wanajua huyu alivyotoka alibeba 1, 2, 3. Mbona hawa mashahidi wawili wanakuja kueleza vitu ambavyo tofauti? Kweli wameachiwa wasia, lakini huu wasia itakuwa wameuchezea. Kwa hiyo wakasimamishwa wale wawili, alafu wakasimama warithi kwamba hapana, hawa kweli wameleta ushahidi, lakini sisi tunajua jamaa yetu wakati anaondoka alikuwa na 1, 2, 3, 4, 5. Ashahid huna ni kwamba wasia unatakiwa usimamishiwe mashahidi wawili Waislamu waadilifu, tena wawe wanaume. Mtu akiwa safarini na hawapo hao Waislamu, basi anaweza kuwashuhudisha wale ambao si Waislamu. Tasian, jambo la tisia, na tunamalizia na hili ili tuanze maandalizi ya salatul isha. Tasian, jambo la tisa, qala wa amma alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin alladhina yarithuna min almusi fala tajuz. Kipengele hiki kina mahusiano na kipengele cha sita. Wa amma alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin, ama kuacha wasia unaowahusu wazazi wawili au jamaa wa karibu ambao wanarithi kutoka kwa yule anayeacha wasia, fala tajuz, wasia huu haufai, liannaha mansukha biayati almirath, kwa sababu wasia ambao unawahusu warithi huo umefutwa na aya ambazo zimekuja kueleza fungu la kila mmoja katika warithi. Kabla ya aya hizo ilikuwa inawezekana wasia ndio wanaofanya kazi, Kwamba marehemu kasemaje, kama tulivyozoea kuwaita maiti. Marehemu kasema fulani apewe 1, 2, 3, 4, 5, basi inakwenda hivyo. Na kwa wale wasiokuwa Waislamu inawezekana hili linamata mpaka leo, kwamba baba alishasema hii nyumba ni yangu mimi, inakwenda hivyo. Lakini kwetu sisi hapana, baba kasema wala bibi kasema, sheria inasemaje? Kwa hiyo wasia utawahusu wale ambao si warithi. Wazi hadha alkalam, sheria itawahusu wale ambao si warithi katika wasia. وبين ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم تم البيان في خطبته في حجة الوداع.
Na Bwana Mtume amelibainisha hilo kwamba wazazi, yani baba na mama na ndugu wanaorithi katika yule ambaye anaacha wasia, hawa hawatakiwi kuingia katika wasia. Bwana Mtume kalibainisha hilo katika Hajjat alwadaa, akasema inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Bwana Mtume anasema Allah azza wa jalla amempa kila mwenye haki hakiye, fala wasiyata liwarith, haifai kuacha wasia kwa yule ambaye ni mrithi. Babako, mama yako, mke wako, mtoto wako, hao wote ni warithi na mafungu yao yameelezwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo wewe usijitie kiherehere, mimi nikifa unagawa kabisa, nikifa hii nyumba ya mjini ya mke wa kwanza, ile nyumba ya kwa Murombo ya mke wa pili, ile fremu pale mjini ya huyu dada yenu sawa sawa na hii haisi ya huyu kaka yenu, sijui na kitu gani cha fulani. Hatuendi hivyo. Tunakuja kuangalia hii mali alafu kila mtu anapewa fungu lake. Inawezekana ikawiana kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hapo itakuwa tunafuata sheria, hatufuati wasia wako. Wazi hadha alkalam. Leo tunasimama hapa biidhnillahi taala, baada ya kuwa tumeeleza mambo tisia ambayo mgonjwa anatakiwa ayazingatie. Tuyarudie tena kwa haraka haraka. La kwanza, watu wanapekenyua vitabu, mnaibia hapo. Naam,
Mgonjwa amdhanie Allah kheri.
amdhanie Allah khairi baada ya kuwa anatakiwa airidhie qadari ya Allah. Msiangalie kwenye vitabu. La pili,
Baina alkhawfi warajaa.
an yakuna baina alkhawfi warraja. La tatu, astamani kufa, awe taabani atakavyokuwa.
Sitamani kufa.
La nne,
Alipe madeni.
alipe madeni au aache wasia, kwa maana ya haki, arudishe haki za watu kwa wahusika ama aache wasia. La tano, suala la tano. Sasa mtakwenda kuambia nini wagonjwa jamani, kama tumesoma leo alafu mshasahau au tume overdose? Aha, la tano,
Istijab
swala la sita hilo.
La, la tano.
Haya, nisomeni basi kwenye kitabu. La tano,
ولا بد من الاستعجال بمثل هذه الوصية.
huo wasia ufanyiwe haraka katika kuandaliwa. La sita,
ويجب أن يوصي.
tusiende hivyo, itapendeza wale ambao hawana vitabu wakajibu. La sita, aha, jambo la sita jamani,
Aache wasia kwa ndugu zake na walio karibu.
katika wale ambao si warithi, aache wasia kwa ndugu zake na jamaa zake wale ambao sio warithi. La saba, la saba, naam mwalimu,
Wasia usizidi theluthi moja.
theluthi ya mali yake. Wasia usizidi theluthi ya mali yake. La nane,
Ashuhudishe wawili.
mashahidi wawili wanaume Waislamu waadilifu. La tisia na la mwisho,
Inafanana na ile la sita.
Unanikumbusha kama saa sile. Mmesikia hii habari ya kama saa sile? Bwana mmoja alifundishwa bismillah ili achinje.
Wasia aache kwa watu ambao sio warithi.
Limetolewa kwenye ile la sita. Huo wasia unatakiwa usiwahusu warithi. Hili ndio la tisia ambalo limetolewa kwenye lile la sita. Kuna bwana mmoja alikuwa somo Islamu, ila alikuwa anataka tenda ya kuchinja sokoni, kuchinja. Akafundishwa bismillah kwamba kikubwa wewe, ili watu wakuamini kwamba una sifa za kuchinja, ukishika kuku wa kwanza bismillah kwa sauti, bismillah chinja.
Basi jamani, mimi kweli Muislamu, nipeni itenda. Unajua kuchinja? Eh, najua. Unasemaje bismillah? Haya, chinja. Kuku wa kwanza bismillah, na alikuwa sio Muislamu. Kuku wa pili bismillah kaisahau, na bado yuko kwenye interview, akachekecha kama sasa ile, yani ile ya kwanza ndo hiyo hiyo ambayo inahusika. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.